Mambo vipi mtazamaji wa Easymape TV, mimi naitwa Kibu Kibuta. Leo tumefika kwa sister mmoja wanamuita kwa Mariam. Jina lake hilo ni jina kubwa sana kwa hapa Kahama. Kwa tumefika tuweze kupiga naye story, atueleze maisha yake na kwa nini kwa Mariam imekuwa kubwa sana kwa upande wa hapa Kahama. Mambo vipi Mariam?
Salama, niko poa, niko mzima.
Uko poa? Mzima? Tuanzie hapa kwanza. Kwa Mariam, kwa Mariam, kwa Mariam ni jina limekuwa kubwa sana. Nipe kwanza story yake kwa udogo, kwa ufupi. Kwa Mariam ilianzia wapi idea yake?
Mpaka sasa nina miaka 13. Nilianza 2012. Leo 2025 na miaka 13.
Una miaka 13. Na kwa Mariam ni jina lako wewe mwenyewe au kwa Mariam ni jina la brand ya ofisi ambayo unatumia?
Jina la ofisi ni Nyumbani Pub, lakini Mariam likavuma zaidi ya Nyumbani Pub.
Okay. Majina yako kamili unaitwa nani?
Naitwa Mariam Mesha.
Mariam Meshak. Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Shinyanga, mkoa wa Mwanza.
Ni mtoto wa ngapi kwenye familia yako?
Mtoto wa pili.
Mtoto wa pili.
Ndiyo.
Okay. Natamani kufahamu idea ya kuanzisha Nyumbani Pub au kwa Mariam kama linavyofahamika kwa hapa Kahama. Idea ilitoka wapi?
Kwanza kabisa hii kitu nilikuwa naipenda kwa sababu kipindi naanzisha biashara ya kupika nilikuwa na duka la nguo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa na duka la nguo lakini nikawa na tamani sana kufanya biashara ya mgahawa. Kwa hiyo hiyo mwaka 2012 nilianza huku. Kwanza haya maeneo yalikuwa kama yanaonekana yako nje ya mji.
Okay, alikuwa bado ni mageni.
Kwa hiyo yani palikuwa pageni sana. Rafiki zangu kwanza wenyewe wakawa wananidiscourage, wanakwambia Mariam wewe umechanganyikiwa ni. Yani mtu atoke mjini akufuate wewe uko Phantom mbali hivyo. Nikamwambia hapana.
Yeah.
Mimi naamini nitaweza. Yani moyo wangu ulikuwa unanisukuma kwamba ninaweza. Na nitaweza na watanifuata.
Okay. Okay.
Yani moyo wangu tu wenyewe ulikuwa unaniambia kwamba fanya na utaweza.
Na utaweza.
Yani rafiki zangu walikuwa wakija, mazingira yenyewe yalikuwa sio rafiki. Umeona?
Yep.
Mazingira yalikuwa sio rafiki, yani palikuwa ni pa kawaida sana. Kwa hiyo nimeanza katika mazingira ambayo ni magumu.
Okay. Okay, sawa.
Hata wafanyakazi wenyewe nilikuwa mimi na tulikuwa wawili tu.
Mkoa wawili tu, okay.
Tulikuwa wawili.
Na mpaka sasa una wafanyakazi wangapi?
Yani tu nikisema ni naweza nikawa nafanya kazi 30.
Okay, hongera sana. Umetaja marafiki. Marafiki ni watu ambao labda walikuwa wanakudiscourage kwenye hiki ambacho umekianzisha. Unakumbuka ni rafiki gani ambaye uliweza kumpatia wazo lako la kwanza kwamba nataka kuanzisha biashara ya chakula, nataka kuingia kwenye biashara ya chakula? Ni nani ambaye unakumbuka alikusupport kwenye hilo wazo?
Yani wengi waliniambia hapana. Yani kwa sababu kwanza walikuwa wakiangalia location ya biashara ilipo, wanasema mbona ni mbali?
Yep. Ndio.
Nikaambia mimi kwa nilivyofanya survey nimezunguka, nimeona hapo ndo pananifaa.
Okay.
Sasa nani atakayeweza kuwa anatoka mjini? Na kweli huku maeneo yalikuwa ni bado kweli, yalikuwa bado bado kweli.
Kabisa. Okay.
Akaniambia nani sasa atatoka mjini akufuate? Mimi nikamwambia mimi nitapika chakula kizuri tu. Yaani ninaamini nikipika chakula kizuri watanifuata tu. Watu wanapenda kula.
Okay. Kupika ni talent yako wewe au umeisomea kabisa au ni kitu ambacho ni passion?
Cha kwanza ni passion toka nikiwa mdogo, napenda kupika.
Ndio.
Pia nimesomea, umeona.
Ndio.
Sekondari niliposoma, nimesoma Mwenge Sekondari, tulikuwa tuna option ya somo la cookery.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo cookery nimeisoma miaka 4. Kwa hiyo cookery ambayo ilikuwa ina combine mpaka nutritions. Kwa hiyo unajua kwamba nikiandaa chakula hichi mteja akila yani kwamba nikiandaa rahisi chakula hiki kina faida gani mwilini. Kwa hiyo tulikuwa tukifundishwa shule. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa na passion nayo, na somo ambalo la cookery nilikuwa nalipenda kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Yeah, okay. Okay. Okay.
Na mpaka sasa napenda kupika.
Unapenda kupika?
Yeah, napenda kupika mimi mwenyewe kwa kweli.
Okay.
Kwa sababu sio nina muda, yani mimi ndio chef mkuu sasa.
Kuna muda unaweza kaingia jikoni kule kucheka. Ndo chef mkuu. Hongera sana.
Mimi ndio chef.
Unajua kuna watu wengine wanaweza kuanzisha biashara alafu wakaiacha, wakawachia wasimamizi wao wakawa mbali. Kwako wewe nimeona umekuwa ni mtu ambaye uko karibu na kile ambacho unakipenda, kwa maana hii ni passion kabisa ya kitu ambacho unafanya.
Yaani hichi kitu, nikwambie kitu kimoja mtangazaji, yani kitu chochote ukikifanya ukakiwekea nia na yani ukasema uende nacho,
Ndio.
Nafikiri kina, yani utafika tu.
Ah, okay.
Kwa sababu mimi hii kazi ninaipenda, yani ninaipenda.
Mm. Ndio.
Napika, naosha vyombo, nadeki.
Kila kitu unafanya.
Yani kila kitu nafanya, nahudumia.
Safi. Ah, okay.
Kwa hiyo sichagui, ndio maana nimeweza kuishi nayo muda.
Mm. Mm.
Hata watu wengi wanakuja wananiuliza, "Wewe Mariam, umewezaje kukaa na kazi ya kupika chakula?
Mm.
Mbona kazi ni ngumu?
Okay.
Sisi tunafungua tunashindwa."
Ah, okay.
Nikamwambia unajua kazi ya kupika haitaki usistadu.
Ndio.
Yaani wewe ukubali. Kuna muda wapishi hawaji. Sasa utawaambia wateja kwamba wapishi hawajaja?
Kabisa. Hapana.
Lazima upike.
Ah, okay.
Haya, kuna wakati mwingine mwosha vyombo hajaja. Haya, utaacha kutoa huduma kisa mwosha vyombo hajaja? Unaosha vyombo, unapika, umeona.
Unaosha vyombo. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nimeweza kuishi nayo hii kazi.
Ah, okay.
Kweli ni ngumu, lakini kuna wakati naiona ni kawaida tu kwa sababu ni kazi ambayo ninaipenda.
Ah, okay. Hongera sana. Mtaji wako wa kwanza kupata kwa ajili ya kuanzisha hii biashara uliupata ukiwa wapi na uliupata vipi, au kuna mtu alikusupport behind nyuma?
Huu mtaji nilijisapoti mimi mwenyewe,
Mm. Mm.
nilianza yani mazingira nilioanza nayo kwa watu wanaopajua
Eh, ndio.
nafikiri wana historia na nilianza kwenye mazingira magumu, jiko lenyewe lilikuwa sina, nimefunga turubai.
Ah, okay. Ndio.
Kwa hiyo nilivyokuwa naenda ninafanya, naenda nabadilika kidogo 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 kidogo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo sikuanza eti yani nilianza kwa watu wanaopajua, ukijaribu kuwauliza watakueleza.
Ndio.
Kulikuwa kuna vumbi, mvua ikinyesha matope, jikoni pana vumbi, lakini sasa kwa hiyo nilivyokuwa nikifanya biashara, nikipata kidogo, naenda narekebisha kidogo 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 mpaka leo naona nimefika hapa.
Ah, mm. Ah, okay. Nini siri kubwa ya kusimama toka umeanza kufanya hii biashara, sababu ni umekaa nayo muda mrefu? Nini siri kubwa ya mafanikio mpaka kuwin mpaka sasa hivi kwa Mariam ni jina ni kubwa, ukiulizia huko mtaani kwa Kahama, tunaenda kula kwa Mariam, tunaenda kupata chakula kwa Mariam. Nini siri kubwa ya kuendelea kuwin hii biashara?
Kwanza cha kwanza naweza nikasema kuna mkurugenzi anaitwa Mr. Anderson Msumba, alikuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kahama hapa.
Ah, okay.
Kipindi hicho haikuwa manispaa, kipindi anakuwa mkurugenzi, lakini ilikuwa kwa sasa ni manispaa, lakini ilikuwa ni halmashauri.
Ah, okay. Ilikuwa still bado wilaya, manispaa ya halmashauri ya okay.
Kwa hiyo yani alipofika hapa Kahama,
Mm.
yeye alikuwa anapenda kula hizi traditions foods.
Okay.
Akasema naweza nikapata wapi chakula cha kienyeji? Watu wakamwambia nenda kwa Mariam.
Ndio.
Umenielewa? Akaja hanijui simjui, akaona ninavyofanya kazi, nahudumia kila mtu, namkarimu kila mtu, napika chakula mimi mwenyewe jikoni.
Mm. Ndio. Kila mtu ya of course.
Akasema ah, huyu dada nimemwadmire sana. Umeona?
Ndio.
Yaani ni wachache anaweza kuwa bosi akaingia jikoni akapika akatenga, kila mteja akija yeye anamsalimia, amempa heshima yake, amempa huduma. Basi akawa mteja wangu.
Mm.
Katika kuwa mteja wangu akawaeleza wafanyakazi pale halmashauri kwamba wakuu wa idara, jamani, mkiwa mna ugeni lazima muende kwa Mariam.
Mm. Mm. Ndio. Kwa Mariam.
Wakiwa wana vikao vya halmashauri nikapewa kazi.
Ah, okay.
Nilikuwa si, yani naweza nikasema hata yeye kufanya mambo ya catering ndo alinifanya kwa sababu nilikuwa napika. Kwa hiyo baada ya hapo kuanza kupata kazi za vikao nikaijimarisha sasa.
Ndio.
Mimi sasa hivi nafanya kazi ya catering.
Catering, okay.
Nafanya kazi ya catering, yani hata ukiwa na watu 10,000 elfu ngapi mimi naweza kuwahudumia. Vyombo ninavyo, nina kila kitu.
Unahudumia. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo alinisapoti sana. Alinisapoti sana, akawa anasema na akawa ananiambia, Mariam, nikija ofisini kwako hauniangushi.
Mm. Okay, unafanya poa, unafanya good.
Unafanya vizuri, yani wageni wangu wanafurahi.
Okay, nice.
Huwezi amini palikuwa pana vumbi, wanakuja wakurugenzi, wanakuja mawaziri.
Wanafika wanatulia, chakula, yep.
Na wakifika, akienda kule, anarudi hata kama hajaletwa na Anderson, anasema mimi naenda kwa Mariam.
Eh. Kwa Mariam.
Kwa hiyo unajikuta kama mimi jina la Mariam ninaweza kusema linajulikana Tanzania nzima na nchi za jirani.
Hongera sana. Yep. Ah, okay.
Ukienda Mkenya, baadhi ya Wakenya wanapajua, Uganda ndo siseme, Rwanda, Burundi, Wakongo wanapafahamu kwa sababu Anderson pia, yani naweza nikasema Anderson alinisaidia sana kunikuza.
Mm. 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 Kukukuza
Kukukuza jina langu likatrend sehemu nyingi. Kwa sababu hata walikuwa wakija wakurugenzi, wakikutana labda wakurugenzi wa Tanzania nzima anawaleta, wote anawaleta.
watumishi wale wakuu wa wilaya nini.
Sasa walikuwa wakija siwaangushi.
Mm. Ah, okay.
Nilikuwa siwaangushi.
Akiniambia Mariam, nahitaji napika chakula standard kiasi kwamba kila mtu anasema
Safi.
kwa kweli hapa mazingira sio rafiki. Kwa hiyo sasa kwa nikawa nasema kwamba lazima nibadilike kwa sababu ninapokea wageni tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo ninaenda ninabadilika. Na mpaka sasa hivi sio kwamba eti hapa ndio nimefika mwisho, hapana.
Bado.
Bado naenda kubadilika na badilika na badilika na badilika mpaka nitafika kwenye zile standards.
Okay. Kwa ambao hawajui, ambao wanalisikia jina kwa Mariam, tuambie huduma ambazo unazitoa hapa tofauti na chakula, nini kingine ambacho kinapatikana hapa?
Mimi nafanya huduma ya chakula, nauza vinywaji, lakini vinywaji nauza juice fresh, nauza fruits, nauza vinywaji.
Okay. Okay, challenge kubwa ambayo unaipitia au ambayo inakuendesha bado still unahitaji kuendelea kuisolve ni challenge gani kupitia kwenye biashara yako?
Unajua kila biashara, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Yaani kila kazi siku zote huwa ina changamoto. Yaani changamoto zipo nyingi tu, lakini unapambana nazo.
Okay. Competition nyingine kubwa ambayo inakufanya wewe kuhofia biashara yako kwa huko mtaani tofauti na wewe mwenyewe unavyofanya hii biashara ya chakula.
Yaani competition ya kwamba wafanyabiashara wenzangu hata siwaogopi.
Competition kubwa ni ipi? Hata uogopi. Kwa nini uogopi?
Sina jiamini na kazi yangu.
Unafanya poa.
Mimi nafanya poa, wao wanategemea wafanyakazi, wanategemea wapishi, mimi mpishi mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi ukiangalia kwa nini najiamini na kazi yangu.
Na wewe mwenyewe.
Mimi recipe yangu ya toka 2020 elfu mbili na ngapi na 12.
Yeah.
Kama ulikula chakula 2012, utakutana na test hii ya 2025.
Test ile okay, kwa unaenda unaji-update kila muda.
Kwa hiyo na test yangu ni ile ile. Kwa hiyo kwa sababu mimi natumia recipe zangu, akija mpishi atumii recipe zake, anatumia recipe zangu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana naweza nikasimama. Kwa hiyo mimi ndio maana najiamini kwenye kazi yangu.
Unajiamini. Hongera sana. Sawa, kuna sometime pia unakuwa haupo labda ofisini. Nani ambaye unamwachia ofisi? Maybe kuna manager au nani?
Kuna watu ambao nakuwa nimewatrain, kuna binti na kijana.
Okay. Upatikanaji wa wafanyakazi. Najua na wafanyakazi wengi na umesaidia kutoa ajira kwa vijana wenzako ambao wanastahili kupambana. Wanahitaji pia kupambana hata kufikia hiki ambacho wewe umekianzisha. Upatikanaji hapa wa wafanyakazi, bana nimeona wafanyakazi ni wengi. Unawapataje wafanyakazi?
Wafanyakazi mara nyingi wengi wanakuja wanaomba. Mtu akija akiomba unamwambia,
Kuna kuwa na zile condition maybe.
unajua kuna wakati mwingine, unajua mimi ni mama.
Yeah, okay.
Kuna mtu mwingine unamuona kwamba anakufuata, anakuambia dada, nina changamoto ya 1 2 3 4 5. Na kweli ukiangalia wewe ni mwanamke ushazipitia hizo stage.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unafika, kuna wakati mwingine unawiwa tu labda ile roho ya huruma, lakini unampa masharti, utaweza, kama una shida utaweza kupambana.
Utaweza.
Unakuta hajui kazi. Lakini kama hata hujui kazi, hii kazi ukiwa kama una nia na kichwa chako ni chepesi, ni rahisi sana. Kwa hiyo unajitahidi, unaenda naye taratibu, mwisho wa siku anakuja anakomaa.
Okay.
Ila wanakuwepo na wale wazoefu ambao wako wa muda sasa, yani unawaomba kwamba mpe, yani mumsaidie sehemu ambapo mnapoona hapawezi.
Mumsaidie. Na mnamshika mkono na mna.
Mnamshika mkono, mwisho wa siku anakuja kuwa naye mkongwe.
Yeah. Still tunapambana kufikia malengo au malengo bado, au bado tumeshafikia malengo unavyoona?
Malengo bado, bado, bado.
Malengo bado. Unajiona miaka mingapi mbele? Miaka 5 unajiona wapi?
Mimi nitakuwa nimefika mbali kwa kweli.
Utakuwa umefika mbali sana.
Kwa sababu
Plani ni nini za huu mwaka? Umeplani kufanya nini kingine?
mimi kwa sababu kazi ninaipenda, ninaona nina plani ya kufungua hoteli kabisa ya kulaza vyumba vya mtu anakuja, analala, yani kama hoteli.
Okay.
Kwa hiyo planning yangu kubwa kwamba na mpango wa kufungua hoteli.
Okay. Tofauti na issue ya chakula ambayo unaifanya hapa, kuna kitu gani kingine unafanya behind na hii ya chakula?
Mi nimebase kwenye chakula tu.
Mabezi tu kwenye chakula.
Nimebase kwenye chakula.
Na inakupa time na una refresh na una enjoy kabisa.
Time ni ngumu kwa kweli kazi. Eti kueleza kitu kimoja, hii kazi haina airtimes.
Okay.
Kwanza haina sijui, yani sijui nikwambieje, yani haina muda. Haina muda.
Haina time.
Haina time, muda wote uko hapa.
Okay. Nikumbushe kuna ni moment gani ambayo ushapitia ukasema ra, mbona sitoboi malengo yangu haya hata hapa nilipofika? Ulifikia kwenye hatua kwanza?
Yani changamoto ni nyingi sana.
Yaani kwa mfano kama kipindi kile ninaanza, unakuta biashara hauijui. Yaani hauijui, hauijui. Ukifanya hivi ukija kupiga mahesabu jioni unaona hela huioni.
Haikai.
Yaani unakutana na za uso za kutosha. Mimi ni single mother.
Single mothers. Why single mothers? Tuko kwenye mwezi wa makopa kopa, wa Valentine.
Hapana, mimi ni single mother.
Ah, okay. Watoto wako fresh kabisa nyumbani.
Yaani bwana labda wanamisi kuwa na babao lakini mahitaji yote wanapata. Wanasoma shule nzuri.
Ah, okay. Unamwambia nini kijana ambaye yuko mtaani au binti ambaye yuko mtaani ambaye na yeye anatamani kufika hata hii hatua ambayo wewe umefikia? Unamwambia nini?
Yaani kiukweli mimi naweza nikasema nimekuwa mshauri sana wa wasichana. Sababu ukiangalia kuna muda ambako unaonea huruma lakini kuna wanahitaji wao wafanye vitu ambavyo vya kuonekana. Mimi huwa nawatolea mfano, kaambia ni nyinyi msije mkafikiria kama mimi Mariam niliibuka tu.
Yeah, okay.
Hapana, sikuibuka.
Ndio.
Yaani kama mapito niliyapitia magumu, inawezekana ya kwenu ni mepesi. Nikamwambia msichague kazi. Shida wanataka kufanya kazi zinazoonekana, awe na duka kubwa la nguo lina isili na nini.
Okay.
Hizi kazi hizi za kujichosha hawataki. Lakini mimi nimejaribu kuwa na wajenga, unaambia sasa kwa nini?
Wasichana.
Kwa mfano kama wewe unapenda kukaa baa, itumie advantage ya kukaa baa. Baa pale unaweza ukauza socks, unaweza ukauza boxer, unaweza ukauza singlets, unaweza ukafanya umachinga, ukauza perfume.
Kabisa, sure.
Angalau uwe na resources tu kidogo kwamba hata jioni ikifika na shilingi 5,000, 10,000.
Pa kuanzia, pa kushikia.
Kuliko kutegemea kazi nyingine.
Ah, okay. Kwa ambao wanahitaji kuendelea kukufuatilia nje ya Kahama, una kipi cha kuambia wadau ambao wanakufuatilia, wadau ambao wanapapenda kwa Mariam, una kipi cha kuambia? Mueleze.
Mimi watategemea mambo mazuri tu.
Yeah.
Wategemee mambo mazuri na mimi sitowaangusha. Nawaomba waendelee kunisupport kwa sababu hao ndio mabosi zangu. Na mimi nitajitahidi kutoa huduma ambayo iko sahihi, wapate chakula kizuri, wakutane na mazingira ambayo ni mazuri.
Easymape Media tulikuwa hapa kwa Mariam na tumepiga naye story. Ametueleza the real life ambayo ameanzia tokea chini mpaka hapa alipofika, kwa nini kwa Mariam imekuwa kubwa kwa Kahama na nje ya Kahama. Nadhani kwa wewe ambaye unamfuatilia utakuwa umepata kitu, utakuwa umejifunza kitu. Ametushauri tusikate tamaa. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepitia mambo mengi sana. Endelea kuwa na sisi Easymape Media. Mimi naitwa Kibu Kibuta, Mr 10GB. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia jina moja tu, Easymape Media. Karibu.